Unajua mimi mke wangu mpaka nikamuoa nilikuwa nampenda cha kwanza. Nilikuwa nampenda kinoma noma. Nilikuwa sipo tayari kumpoteza. So nikaona huyu ili nisimpoteze bana, acha nimchukue. Kwa sherehe ya kwanza, pili pia ipo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, naitwaga Tupaze Jiara Mr. Kabrandi katika exclusive interview. Nimekuja kuzungumza na Malume.
Yes sir.
Au sio bana? Nataka nipiganie mastori kwenye siku ya leo. Mimi naitwaga Tupaze Jiara Mr. Kabrandi katika kwenye kamera, si mwingine ni director Niga Mani. Atupowi, atubowi, tuondoke duniani chao. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Michezo koje?
Mungu mwema bro.
Umeshindaje kwanza kwenye siku ya leo?
Namshukuru Mungu.
Au sio?
Yes sir.
Simu inaendeleaje?
Mke wetu yuko poa sana. Mungu ni mwema.
Mke wetu?
Yeah, tunajua ni shemeji yako man. So mke wetu.
So mke wetu sisi wote.
Sio nyinyi wote. Mimi na ndugu zangu.
Hilo umesema mke wetu, so shemeji yangu, mke wangu.
Basi fanye ni mke wenu.
Tufanye ni mke wetu.
Au unasemaje?
Haipendezi.
Basi ni mke wangu.
Ni mke wako. Bana, sasa hivi mna muda sana kwenye ndoa.
Kama mwezi sasa hivi.
Kama mwezi. Ila party limechelewa sana, maana mara ya mwisho kuchati nao uniambia kuwa unasubiri kombe la dunia lipita afu utatangaza party. Baada ya kombe la dunia kupita ukapita kama wiki mbili zingine kimya. Tulikuwa tuelewe ulikuwa unasubiri nini?
Unajua kitu kizuri kinahitaji haraka, si unajua? Pia kuna mambo mengi yalitokea, misiba hapa na pale, so tukaamua tupeleke tukio mbele. Na tunashukuru Mungu tarehe 9 ndio hii hapa inakaribia. Yote ambaye kapewa kadi asikose kuja. Waje kwa wingi sana.
Waje kwa wingi sana.
Yeah.
Lakini tukio imekuwa ghafla, yani tuseme date zimetoka ghafla.
No, na wiki toka nimetangaza na kama wiki hivi.
Ndio mimi nasema ghafla maana kulikuwa kama tarehe 1 kama tarehe 2 ukatoa date ukasema tarehe 9. Yaani kama ghafla, unahisi kama watu watajipanga vizuri kwa hiyo malaki laki.
Unajua kikubwa kwanza ni mke wangu tu atoke, unajua. Hayo malaki. Malaki tu unajua mtu akiamua kukutolea anakutolea, angaliagi kiasi. Yambe ana 5,000 sitaki. Wajue tu. Sitaki mtu 5,000 ama 10,000, tuanze 20,000 kwenda mbele. Maana mimi mwenyewe kwenye sherehe za watu huwa watu tunawatunza watu wengine, so waje nitunze mdogo wao.
Kwa unakataa zawadi?
Sikatai zawadi ila hizo si za 5,000 uongo rafiki yangu.
Lakini zawadi waga ampangii mtu kuwa ulete kiasi fulani kiasi fulani.
Mimi sijampangia mtu ila yote ile 5,000 uongo.
Kwa utaki hela ushampangia mtu tayari, sitaki 5,000.
Imagine mtu kavaa nguo ya laki na nusu. Alafu kwa ndo 5,000. Are you serious? Are you serious man?
Hamna.
Yeah.
Nasema kipato sio kila mtu ambaye ana kipato. Kwa ambaye anaweza kaleta buku mbili buku, maisha yanaenda. Mimi siku kwenye yangu nipewa hata buku mbili nikatulia nayo.
Ambaye ana kipato asiombe kadi tu.
Asiombe kadi.
Asiombe kadi.
Kwa hiyo kadi zako mtu anaziomba ama unampelekea mwenyewe ukitaka?
Kujua mi watu ni wengi, siwezi kumkumbuka kila mtu. Yeah. Na wote ambao nawapelekea wanaambia tutakuja, tutakupa zawadi, tutacheza, tutaimba. So waje.
Waje.
Yeah.
Au sio?
Yes sir.
Tuzungumzie na hili. Una kipi labda cha kuongelea kuhusiana na masuala ya ndoa? Maana umekaa kwenye mwezi mzima sasa hivi, upo na shemu.
Baba. Ndoa baba. Sio mchezo. Unajua mimi zamani nilikuwa mtu wa kwanza kuongea stoa. Mara ghafla nikaoa. Ila ukitaka kuoa usishauriwe na mtu mzee. Wewe mwenyewe kwa zako timamu. Yaani ukikubali umeoa kila kitu, yaani upo radhi kupambana ili mkeo apendeze yale, si unajua. Ila vijana wasikurupukie kwenye kuoa mzee, kuoa sio mchezo.
Sio mchezo kiaje? Maana umekaa
Mimi na mwezi tu ila kuoa sio ile mama mzee.
Kwa nini unaongea?
Unajua kuoa inabidi kwanza wewe umekuwa kiakili, maana kumtunza mwanamke inabidi wewe vitu muelekeze wewe pia uache utoto. Unajua mimi pia vitu vingi nimeacha unajua.
Okay.
Pia hata marafiki wengi nishawakataa kwa sababu tu nimeoa au bado na mwezi sembuse na mwezi mmoja. Je, ikiwa mwaka itakuwaje?
Unaachana na familia nzima.
Maana unakuta mtu bado ana akili zake zile za toto la nyama. Sasa mimi hapana. Mimi nataka mtu ambaye sasa ananiletea madili ya hela tu. Yeah.
Au sio? Umesema kuoa sio mchezo na mojawapo watu ambao ulikuwa unapinga sana kuoa alikuwa ni wewe, lakini ilikuwaje mpaka ukaoa kwanza?
Unajua mimi mke wangu mpaka nikamuoa nilikuwa nampenda cha kwanza. Nilikuwa nampenda kinoma noma. Nilikuwa sipo tayari kumpoteza. So nikaona huyu ili nisimpoteze bana, acha nimchukue. Japo nimeoa na miaka midogo.
Mingi, ila natamani tuzeeke wote. Yeah.
Unampenda sana yule mama.
Mama. Baba. Baba, baba.
Baba.
Nampenda kinoma noma rafiki yangu.
Unampenda sana.
Sana.
Au sio?
Siwezi kuwa mwanamke ambaye simpendi bro. Nilikuwa yaani mimi ingekuwa eti zile la kesi ningekubali kufungwa kwa sababu nampenda.
Sababu unampenda.
Yeah, nampenda sana mke wangu. Popote ulipo mke wangu nakupenda kinoma noma. Yeah.
Mmekaa muda gani labda kwenye mahusiano?
Unajua hii couple haijakaa muda mrefu sana. Mke wangu kwa mara ya kwanza nilimuona mwaka jana mwezi wa 12. Nikamtongoza mwezi wa 3 wa 4 hivi kama sijakosea. Nikamwoa mwezi wa 6.
Wa 6.
Imagine. Mapenzi kiasi gani Miezi kama miwili mitatu nikamuoa.
Yaani kama miezi miwili hivi. Ukamuoa.
Yeah.
Na kwa nini ulivyomuona ukawahi kumuoa? Maana Malume na wewe kwenye watu ambao hajatulia na wewe umo. Ndio hivyo bana, tuongee ukweli kake tukipo real.
Katika vijana ambao wametulia mimi nitakuwa wa 7 ama wa 10. Unajua hata mtaani ukitembea mimi ni ngumu mtu akwambie yule pale demu wa Malume. Kwa sababu hata nilikuwa inabidi ni katika mahusiano mimi sitangazagi, mimi sio mchezo wangu tangaza. Ngoja sitaki sifa za ajabu ajabu. Hata sasa binti atangaze yeye. Maana hata mke wangu mwenyewe watu wakawa hawajui kama natoka naye. Kutokea ghafla, jamaa alimuaga huyu, si unajua hizo mambo. Japo hiyo kutulia kweli ilikuwa ulikuwa utulii.
Ulikuwa utulii.
Sasa unatuliaje kijana, damu inachemka, unatuliaje? Hujaoa.
Ndio nakwambia ulikuwa utulii kwa sababu za chini chini ama za ndani ndani, Malume anatoka na huyu, Malume mfanya hiki, Malume aenda kile, alafu unakuja kushtuka umeishi na mwanamke miezi miwili afu kamchukua. Kama kuna kitu ambacho ulifanya kaka.
Ni mapenzi tu, unajua nilikuwa napendwa. Napewa kila kitu, si unajua?
Yeah.
Ogopa unapewa kila kitu bro. Mtu akupa muda, anakupa nini man. Sugeri. Usijue kama unaelewa.
Nakuelewa.
Yeah man, so hivyo Kabisa.
Hivyo. Nasikia watu wana comment sana kwa kwamba ulipita na mkumbo. Sijui na ukweli ndani yake kwa sababu uliona Kenya ameoa, Feko ameoa, kwa Malume na uchukue. Unaona Star Wanyago.
Baba. Mikumbo ni mingi, ya sio mkumbo wa kuoa bro. Bora mkumbo wa nguo, kwa viatu sio mkumbo wa kuoa. Kuoa mzee, ukipata 100,000 unakula 10,000. Hiyo 90,000 inabidi uongee na mkeo mnaifanyia nini. Ila kabla sijaona nilikuwa nikipataga 100,000 nakula 90,000, 10,000 nanunua bando.
Kwa unakula yote kiufupi.
Yote baba. Sasa nampa nani? Ya, unajua ile kuoa ni kuchukua majukumu mzee. Kuoa sio ile mama. Yani mimi zamani kipindi sijaoa, yani jamaa zangu yani kazi kunauliza, hivi nyinyi kila siku gani yani mnaemea mnatoa hela wapi? Basi ambao tujaoa kupata ilikuwa ni ngumu rafiki yangu, tunapambana hatupati hela. Afu kila siku ndio anakula maubwabwa, manyama kila siku. Ila leo sasa sema sababu mimi leo na muda mdogo nisongee mengi kama sasa kuhusu ndoa, ila tu ushauri wangu vijana wasikurupukie ndoa na pia yani sio ni mikumbo, mikumbo sio mizuri.
Una kipi cha kuaminisha watu waamini kama hujapita na ukumbo?
Mimi sina kitu cha kuaminisha. Mimi sitaga time yani kuangalia mtu anatafsiri vipi. Ukiamini wewe siamini wewe, sababu unaishi maisha yako, mimi pia nitaishi maisha yangu na mke wangu mimi. Yeah. Yeah.
Au sio? Unavyo imagine kwenye shughuli yako kutakuwa kama mastaa ngapi? Mara ninafuatilia posti zako sana. Yaani kwa siku na posti kama posti 200 WhatsApp.
Yeah.
Atakuwepo, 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 atakuwepo. Unataka upindue labda sherehe ya nani? Ama unataka uweke sherehe yako iweje?
Za kwanza mimi sherehe yangu sitaki imfunike mtu fulani, hapana. Kila mtu anafanya kwa uwezo wake, hivi anafanya kwa uwezo wangu, ambao atakuja ndo huyo, sababu ni bure. Hamna ambaye amelipia lake alafu anataka aje ailie lake, hapana. So atakayekuja ndo huyo huyo, ambao watakuja ila master watakuwepo, maana mimi wanangu wote master. Mke wangu star, wanangu wote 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 master.
Wote.
So mimi tunangu akiwa pale naona master amejaa hapa. Mimi na blessing baraka pia.
Kwa hadi mke wako star.
Bro. Unajua kama kuna mwanamke ambaye ni star mke wa mtu sana. Tunampa muda. Tunampa muda.
Unampaje muda?
Si muda wake bado huu hapa, utumie vizuri. Yeah. Maana watu wanajua mimi sinaga shughuli ndogo. Kwanza mimi mwenyewe Malume sinaga shughuli ndogo ambao hatupo kwenye mitandao ya kijamii wanajua vizuri. So wategemee kuona mapicha picha movie mengi sana ya wife. Mimi ndo kwa simfichi bro, zile sijawaga sijawaga. I know bro, mimi sipogo hivyo. Kwa sababu is it yes, ukioaga mademo unakuwa unakataa. Hapana, mimi hata Hizo sio plani zangu, ila mimi mke wangu nitakuwa namweka, nitakuwa nampost sana kwenye mitandao ya kijamii. Maana pia sasa hizi kuna account ya The Mob, watu wanaona kule, wife kule yupo sana.
Hadi nimemfungulia account TikTok nimeiona.
Ile account ni na sisi wote, just went to The Mob. Ile M ni Malume, ile O Omi, ile B ni jina la wife. Brigitte. So
Inaitwa The Mob Party.
The Mob basi hapa ni The Mob Party, alafu baada ya party kuna vitu vile vitakuja.
Kama vitu gani?
Hii hapa sherehe ya kwanza, pili pia ipo.
Ah, kuna sherehe ya pili pia?
Yeah, hii ni ya kwanza.
Ya kumpata mtoto ama nyingine tofauti na hiyo?
Hii ni ya kwanza. Ya pili ipo inakuja.
Inahusiana na nini hiyo?
Nitawalika tena.
Kwa tuseme hela ipo ama vipi?
Ah, sherehe sio hela, sherehe ni watu mzee.
Sherehe ni watu.
Uwe na hela hapo sio na watu, kama sherehe utafanyaje? Sherehe ni watu. Ya pili itakuja mzee, nawaahidi. Soon. Yeah.
First one kumfikisha mke wako nyumbani, walimpokeaje na familia?
Baba. Baba. Baba kimbembe.
Kimbembe gani?
Hamna kazi kama ile umekaa na familia afu unaelekeza kuwa
nimeoa.
Huyu ndo mwenzangu. Ah, mimi nimeoa kwetu wanafahamu kuwa nitaoa anytime soon. Yeah. Familia ilikuwa inajua kuwa nitaoa muda wote. Unajua mimi kwetu mimi ndo mtoto wa kwanza wa kiume, so watu wengi walisupport familia. Unajua mimi ni mkubwa japo na umri mdogo, ile mimi ndio ninavyoishi. Hata wanangu ambao wengi ambao wanaishi mtaani waga waamini miaka yangu. Kwa sababu the way ninavyoishi, ile lifestyle, hata sauti, the way ninavyoongea zile, unajua watu waga waamini age yangu. So yeah, familia yote ilikuwa inajua kama mimi nitaoa anytime soon, yeah.
Yeah. Au sio? Nauliza walimpokeaje?
Ah, unajua kwetu sisi ni kama tu yani kwetu yani mimi mamangu mzazi yani kama mzungu tu, mamangu ananiambiaga mimi nitakusupport wewe kwanza. So zile za hauna mwelekazi hapa eh. Ah, kwetu hizo mambo hawana. Ila kikubwa kwanza mtoto watu ukipenda familia yangu support.
Support.
Ila wakiona hapa umezingua utaambiwa hapa ulizingua hivi ama chana huyu hapa ipo hivi, ila yani kwa hiyo full support fresh ya.
Support.
Niongea nao mzazi, nikamwelekeza, kaongea naye vizuri, akaniambia hamna shida. Kama ndo umeona hivyo upo tayari kuyavaa majukumu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Una kipi cha kutuaminisha kwanza kuhusiana na The Mob Party?
The Mob ni party ambaye ni moja kati ya party kubwa sana ambazo najua kuna party nyingi. Tupo tofauti. Unajua sisi wababa tunajua ile mke akiolewa tunamtoa nje. Hii hapa ni kumtoa mke nje yani. Ni ile ile ambayo kila mtu huwa anafanya. Sema tu kama tuipe jina The Mob Party kwa sababu The Mob ndo umoja mimi na wife. Ile mob, maana ya mob kwanza ni kundi kwa Kiingereza, mob ni kundi. So mimi na wife tupo wawili, maana ni kundi.
Ni kundi.
Na ambacho ndio wajui ni kwamba tunategemea mtoto anytime soon. Ni saa
Ama tuseme ulimchukua kwa sababu ya huo mtoto?
Hapana. Hapana. Ni kwa mtoto, mbona kuna wengi wanazalia makwao bigi. Ila tunategemea our new baby.
Mwezi mmoja umefanya kazi vizuri.
Mzee, nimekula karanga nyingi sana. Karanga nyingi sana bro.
Unaonekana.
Unaonekanika. So The Mob ni kundi na kundi limeanza mimi na yeye. Kuna wengine watakuja watu zetu nini majukuu. The Mob itakuwa kubwa. Pia mkatufollow wapi kule TikTok, kwa sababu kule inabidi tufike 10,000 ndio tuhamie Facebook na Instagram.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nimechukua muda mchache kuongea na Malume au sio? Anaitwa The Mob. Nadhani umeelewa hapo. Malume Omi Brigitte.
Omi, Brigitte. Yes, sir.
Ndio maana The Mob Party. Hii hapa Sadi TV, subscribe na comment wa kwanza kupata update zetu. Atupowe atuboy. Nitwaga Topaze GR Mr. Kabrandi kadogo. Makamera si mwingine director Niga Mani. Tuondoke duniani, chao.
Hapa.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.